Mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha tena sana katika somo la leo, na ni somo tu la hitimisho la somo la juma zima. Nikukumbushe kwamba tulikuwa tunajifunza somo la utangulizi wa kitabu cha Yohana lenye kichwa kinachosema Kisa Usuli Utangulizi, na tulikuwa na fungu kuu linalotoka katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na aya ya kwanza, nasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Tumekuwa pamoja nawe juma zima na tumaini umejifunza mengi sana. Basi leo katika hitimisho nikukaribishe tena. Tuko na Mwalimu Malakai pamoja na Mwalimu David kama kawaida. Basi Mwalimu Malakai, tupatie ombi la kufungua.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa mara nyingine tena kutupatia nafasi ya kuweza kusema nawe. Tunakuomba Roho wako mwema tuongoze katika jina lako Yesu. Amen.
Amen. Basi tuanze na wewe Mwalimu Malakai. Bwana, umejifunza nini katika somo la wiki nzima, au nini ambacho unataka angalau tujikumbushe siku ya leo?
Asante sana. Kitu ambacho nimeweza kujifunza kwenye somo hili ni kwamba Yesu Kristo anaonekana kuwa ni muumbaji. Na Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa likifunika juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio maji.
Kwa hiyo Roho wa Mungu alipotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, basi vitu vikaanza kufanyaje?
Nikaanza kufanyika.
Vikaanza kufanyika. Lakini pia katika somo hili najifunza ya kwamba Yesu ni mwenye huruma. Na hili linaonekana wazi pale ambapo alijitoa mwenyewe ya kwamba ngoja niende duniani nikafe kwa ajili ya wanadamu wenye dhambi ili makusudi waweze kuokolewa. Kwa hiyo wasaliti, wakaidi, watukanaji, wazinzi, wauaji, wote wanapokiri basi wanapoungama na kutubu waweze kusamehewa makosa yao.
Amen, amen. Wanapata nafasi nyingine.
Yes, kwa sababu damu ya Yesu Kristo ni ishara ya kwamba mwenye dhambi basi anapata kusamehewa. Na Mungu anamrekodi katika kitabu cha uzima ya kwamba si mwana wa kupotea tena, bali anakuwa ni mwana wa uzima wa milele.
Amen. Amen, amen.
Lakini pia kupitia somo hili najifunza ya kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Na kweli alikuja duniani, alikufa na akafufuka, na mpaka sasa yupo mbinguni. Na bado kwa namna nyingine bado yuko pamoja nasi na hajatuacha.
Amen, amen.
Ndio maana hivi leo sasa tunaishi, anazidi kutubariki, kutupatia hewa safi, anaendelea kutupatia mvua na mibaraka mingi ambayo sasa kwetu kila mmoja anaipata kwa kadiri ambavyo Mungu anakusudia aweze kuipata.
Naam. Amen.
Kwa hiyo kwa ujumla wake mimi tu niseme ya kwamba cha msingi ni kumcha Mungu katika maisha yetu.
Amen.
Kwa sababu yeye anahitaji tuwe na uzima wa milele. Biblia inasema kwamba tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi, lakini tutakataa tutapata adhabu ya milele. Kwa hiyo Yesu Kristo anamuita kila mmoja aweze kujitoa kwa moyo mkunjufu, achana na dunia ili makusudi aweze kuwa na maisha ya milele. Asante.
Amen. Mwalimu, umetupa wito mzuri sana na tumaini hata mpenzi mtazamaji atakuwa ameupata huo vizuri. Mwalimu David, nini ambacho tumejifunza kwa juma zima hapa?
Naam, naam. Kitu ambacho nimejifunza kiujumla wake katika lesoni hii, unajua Mama White anaeleza hakuna ambaye angeweza kuyaelewa yaliyoko moyoni mwa Mungu na kuyafunua kwa mwanadamu kama yeye ambaye alikuwa ni mmoja na Mungu. Yaani Yesu ameshuka kwetu, anastahili kuliko mwingine yeyote kutuonyesha Mungu alivyo, kwa sababu yeye alikuwa mmoja na nani?
Kutuambia habari za Mungu alivyo na Mungu.
Na Mungu. Kwa hiyo tunachokiona kwa Yesu, Yesu mwenyewe alimwambia Filipo, kusoma Yohana 14 fungu la 6. Filipo alipomwambia tunaomba tuonyeshe nani? Tuonyeshe Baba.
Tuonyeshe Baba.
Kama unaweza kutusomea hilo fungu.
Yohana 14 fungu la 6, neno la Mungu nasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Fungu la 6. No, nadhani sio hilo.
Labda na
Fungu la ngapi hapo? Fungu la 3?
fungu la 3, basi mimi nikienda kwa Baba.
Okay, nimelichanganya. Sawa, lakini kuna mahali ambapo hapa, angalia hapo.
Labda nisome hapa. Nisome kuanzia 5. Nasema, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, basi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ni njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama Mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona.
Yes.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Yes. Yeah.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwako pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Yes. Kwa hiyo Filipo anatamani aonyeshe Baba alivyo. Lakini Yesu anamwambia aliyeniona mimi amemwona nani? Kwa hiyo Yesu alichokuja kukifanya ni udhihirisho wa vile Baba alivyo.
Amemwona Baba. Baba alivyo.
Na ndio maana utaona Yesu anasema mimi nikiinuliwa juu, tuliona katika lesoni ya wiki hii nadhani anaeleza hapo kama mwana akiinuliwa juu atawavuta wote kwake.
Wote kwangu.
Kwa hiyo jitihada zote za Baba, Baba anamuinua mwana. Yesu mwenyewe alisema, anamwambia Baba unitukuze sasa kwa utukufu ule tuliokuwa nao toka mwanzoni, kwa sababu Yesu atakapoinuliwa atamdhihirisha Mungu Baba pia yukoje.
Mwanzo.
Kwa hiyo kitu ambacho ninatoka nacho wiki hii ni chini huko kabisa Mama White anaeleza katika hiyo Steps to Christ ukurasa wa 26 mpaka 27. Kama naweza tukaisoma kwa Kiswahili, mimi nina ya Kiingereza hapa.
Ngoja Mwalimu Malaki atatusomea.
Ya, soma ile aya ya sentensi ya mwisho kabisa, kama unaweza ukaipata kwenye lesoni hapo, sentensi ya mwisho ya kipengele cha Ijumaa.
Okay.
Sentensi ya mwisho hapo inasemaje?
Bila kutambua unafanya kazi rohoni, na dhamiri huamshwa na mwenendo wa nje wa maisha hurekebishwa. Na kama Kristo anavyowavuta kuutazama msalaba wake, kumuona yeye mwenye dhambi zao zimemchoma. Amri inakuwa imefikia mahali pake kwenye dhamiri.
Asante. Kwamba kama Kristo anavyowavuta kuutazama nini? Msalaba wake. Kwa hiyo jitihada zote za Yesu zinafikia kilele katika kuutazama nini? Msalaba. Tunapotazama msalaba ndipo ambapo sasa sisi kama wenye dhambi, hapo ndipo tunapopata hata nguvu ya kufanya matengenezo na ya kuziacha dhambi zetu.
Asante sana mwalimu kwa kutuambia habari za Yesu kumfunua Baba. Mpenzi mtazamaji, kumbe tukitaka kumjua Baba alivyo, muumbaji wetu alivyo, tujifunze Yesu yupoje. Na mwalimu alitangulia kutupa onyo, tuchague uzima, tumchague Yesu. Basi mpenzi mtazamaji, ulikuwa pamoja nasi, ulikuwa na Mwalimu Henry, ulikuwa na Mwalimu Nyosingo, leo umekuwa pamoja na Mwalimu Malaki na Mwalimu David na mimi Julius. Ninakushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Ninakukaribisha tena juma lijalo. Kuanzia kesho tutajifunza masomo mengine. Nikukaribishe pia siku ya kesho asubuhi kanisani. Nikukaribishe sana kwa sababu tutakuwa na sabato ya pekee na tutakuwa na vipindi vingi ambavyo bila shaka vitakubariki. Basi kwa kufunga somo la leo, nimkaribishe Mwalimu David utupatie ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, asante sana kwa ajili ya neno hili la uzima unaendelea kutufundisha, ukatusaidie. Yako mengi zaidi ambayo tutaendelea kujifunza hata katika vipindi vijavyo, basi hata kwa haya machache tuliojifunza sasa tusaidie tuweze kuyaishi. Tunakushukuru kwa kuwa umetusikia, kwani tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.